Naam, karibu sana rafiki zangu, pole samahani sana kwamba betri yangu ilipungua na sikuwa nimeweza kutambua. Lakini kuna ndugu anatumia ujumbe na anasema kwamba niweze kujibu hoja zake ambazo amezileta, na hoja kubwa ni kwamba kusema kwamba ikiwa tutasema kwamba Muhammad mwana wa Amina mwana wa Abdallah hakuwa Muislamu, basi tuwe tayari kukiri kwamba Yesu Kristo hakuwa Mkristo wala hakuacha dini ambayo inaitwa Ukristo. Lakini vile vile anasema kwamba Chaka, umesoma dini lakini umesoma dini kwa chuki, na kwa sababu hiyo chuki imekupanda. Lakini labda kuna mambo mawili ambayo ndugu yangu Shamsuddin ningependa uweze kuyatenganisha. Kuna Muislamu na kuna Uislamu. Uislamu na Muislamu mambo mawili tofauti. Muislamu kama Muislamu siwezi nikamchukia, nampenda kwa sababu Bwana Yesu ameniambia mimi niweze kumpenda. Nampenda kwa sababu ni kiumbe ambacho Mungu mwenyewe alikiumba na ni kiumbe ambacho Mungu mwenyewe alihakikisha ameleta duniani. Siwezi nikamchukia kwa sababu zaidi ya hayo ni mtu wa jamii yangu. Utaweza kujichukia vipi? Lakini nikirudi kwenye hoja, nadhani hoja kuu ambayo umeileta hapa ni kwamba Yesu hakuwa Mkristo. Naam, Yesu hakuwa Mkristo. Wala hakuna mtu ambaye amedai Yesu alikuwa ni Mkristo. Lakini nadhani hiyo ni hoja nyingine tofauti. Naomba kwanza nikamilishe hoja ambayo ipo mbele yetu na ni kuhusiana na utume wa Bwana Muhammad. Kisha naweza tukazungumzia swala la kama Yesu aliacha Ukristo na kwamba je, Yesu alikuwa Mkristo, ambalo nimekwambia kwa kweli Yesu hakuwa Mkristo. Hilo sihitaji hata siku nyingine kuweza kulijadili. Ninachopenda kuomba, kwa sababu ndugu yangu Ibrahimu Abdu ameshindwa kabisa kutoa ushahidi wa kuthibitisha Uislamu wa Bwana Mtume. Mimi hoja yangu kwa mujibu wa vitabu, Muislamu wa kwanza duniani ni Bibi Khadija. Hii ndiyo hoja kuu. Hoja ya pili, neno kusilimu linaweza likawa lina maana zaidi ya moja, lakini maana kuu ambayo imetumika ndani ya Qur'ani sura ya 6 aya yake 121 122 ni ile tendo la mtu kusarenda, kunyenyekea, kujisalimisha katika dini ya Mwenyezi Mungu, ni ile tendo la kuondoka katika ukafiri. Qur'ani inasema yani aliyekuwa mfu hakajaliwa kupata kuiona nuru na kufufuliwa, basi huyo amefananishwa na ile tendo la kusilimu. Lakini zipo hoja ambazo za msingi ambazo nimezitoa kwamba hata tukikubaliana kwamba Qur'ani sura 30 aya ya 30 inafundisha fitra na inafundisha kwamba watu wote wamezaliwa hali ya kuwa ni Waislamu. Tumetoa ushahidi wa hadithi na vitabu vya Kiislamu. Mtume anasema kwamba hakuna mtoto aliyezaliwa isipokuwa ana mguzo wa shetani, anakuwa na mguzo wa shetani, ndio maana yule mtoto analia. Anasema kinyume na hapa, yani sheria hii itumiki isipokuwa tu kwa Yesu na kwa mama yake, Isa na mama yake peke yake, wengine wote wana mguzo wa shetani, anasema Bwana Mtume kwa hadithi ambayo imekuja na ni hadithi ambayo imekubalika. Kwa maana kwamba hata yeye mwana wa Amina ana mguzo wa shetani alipozaliwa. Si hayo tu, ningependa Muislamu ambaye atasimama na kupinga hoja ya kwamba Jibrili alipasua Muhammad kifua na kumuosha mara 4 kwa maji ya Zamzam. Kila akimuosha huyu shetani anarudi ndani yake. Kila akimuosha huyu shetani anarudi ndani yake mara 4. Mara ya mwisho ni pale katika tukio la kupaishwa mbinguni, na hili pia vile vile ni hoja ambayo tunaweza tukaizungumzia. Je, Muhammad alimpanda Barzak na kupanda juu? Kwa hivyo hapa kuna hoja nyingi tu, lakini nasubiri Muislamu ambaye atasimama na kuzipinga hizi hoja ambazo tumezitoa. Ni hoja za msingi. Lakini vile vile ningependa Muislamu ambaye atasimama aseme kapana, Muhammad mwenyewe hakusema jambo hili, kwa sababu yeye amesema nini? Amesema mimi nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kunizuga na kuniharibu akili. Yule ambaye hakuwa kwenye pango anamwambia hapana, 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 mme wangu, hilo jambo hilo halitakupata wewe, ni mtu unasaidia maskini, wewe unafanya hivi na vile. Wallahi mimi naona ushakuwa mtume. Utume haupeani chumbani. Chambilecho mzee wangu Simba Ulanga. Utume haupeani chumbani. Lakini zaidi ya hapo zipo hoja thubuti ambazo kamwe Islamu hawajaweza kuzitolea majibu, na ni kuhusiana kwamba ushahidi umeonyesha kwamba Muislamu wa kwanza ni Khadija. Sasa Muhammad kama Muislamu namba ngapi? Lakini vile vile katika nikimalizia hoja kuu mbili, anasema Allah akimwambia Muhammad katika sura ya 42 aya yake ya 52, wewe Muhammad uli kabla ya sisi kukufunulia Qur'ani hii kuwa nuru na ya kuongoza tumtakaye, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani. You knew no faith. You knew no book. Sasa kama halikuwa hajui kitabu na imani, pangoni kule pango la Hira alikuwa anakwenda kufanya ibada katika msingi wa dini gani? Katika mwongozo wa kitabu kipi? Kwa nini? Ni muhimu tujiulize, kwa sababu Allah anamwambia ulikuwa juu imani. Sasa kama alikuwa juu imani na wewe unatuambia kazaliwa Muislamu. Lakini tatu pia vile vile kama wazazi ndio humtoa mtoto katika Uislamu, basi tuna hoja ya kushuku, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha kwamba baba yake Bwana Abdallah alikuwa ni kafiri, mama yake Bibi Hamina alikuwa ni kafiri, babu yake Bwana Abu Mtalibu alikuwa ni kafiri, ami yake Bwana Abi Talibu alikuwa ni kafiri, na wamekufa katika hali ya ujahilia. Babu yake mzee Abdul Mtalibu tunaambiwa, tuna ushahidi alikuwa akiabudu chungu ya miungu, akimwabudu Hubal na miungu mingine. Tuna ushahidi huo. Sasa labda upinge kwamba jambo haya hayakutukia. Lakini vile vile katika kitabu cha Sheikh Farsi Maisha ya Bwana Mtume ukurasa wa 5 tunaona kwamba pale pale alfajiri alipozaliwa mtoto, babu alienda akaitwa, akamchukua mjukuu wake, akamfunika maguo gubigubi, akajikongoja naye mpaka ndani ya Alkaba, akamtolea kule dua na sala, akamtolea dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga yule babu ndani ya ile Alkaba. Wakati huo Alkaba imejaa masanamu 360 na zaidi. Yaani 360 ni ile tunayojua iliyohesabika. Sasa kama wazazi humtoa, basi tuna kila sababu ya kushuku kwamba hawa wazazi huenda ndio walimtoa katika Uislamu. Na ndio maana sasa Allah anakuja miaka mingi baadaye anamwambia, "Eh bwana, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani." Lakini vile vile anamwambia bwana, je, hatukukuta ukiwa yatima tukakupa makazi, tukakukuta ukiwa umepotea njia tukakuongoa. Nikasema hapa baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wataki kulifasiri lile neno kwamba tulikupata umepotea, wanalifasiri kwa maana tulikupata unahangaika. Lakini nikatoa msingi wa haya za kuonyesha kwamba neno dhara nilipotafsiriwa ndani ya aya zingine za Qur'ani linamaanisha lile lile neno kupotea. Sasa nikauliza, na hapa ningependa ndugu yangu Shamsuddin na wengine muweze kunijibu, wapi katika Qur'ani neno dhara limetumika kwa maana ya kuhangaika? Wapi katika Qur'ani limetumika neno hili kwa maana nyingine kando na maana ya kupotea? Mimi nimetoa ushahidi wa aya za Qur'ani ambapo ili neno limetumika kwa ile ile maana ya kwamba ulikuwa umepotea. Mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amepotea, kupotea kuliko kubwa. Limetumika lile lile neno dhara kwa maana hiyo kupotea. You had gone astray. Didn't we find you astray? Tulikupata ukiwa umepotea njia. Sasa hivi wewe ukikiri ndio kitakuwa nini sasa? Kwa hivyo kimsingi hapa hakuna hoja za kuweza kututhibitishia Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad, hakuna.
Mpaka sasa hivi sioni hoja. Nafikiri wacha nipitie hoja za ndugu zangu wengine ambao wamezileta kuleta hapa kabla niweze kukamilisha. Kuna ndugu niambie hapa, I'm waiting for your response over the 2 points I raised on the comments. Sasa kuna comments nyingi sana zimekuja hapa na nadhani hebu niangalie the latest comment kama labda ndio hiyo ambayo unaashiria ndugu yangu, ili niweze kupeana comment yangu. Ametaja mengi katika Uislamu kwa kuonyesha. Nadhani ndugu yangu nimeshajibu hoja zako. Labda kama kuna jambo ambalo sijalitaja, basi inbox yangu ipo huru, wall yangu ipo huru, unaweza ukalizungumzia hilo. Hoja nyingine ni hoja ya Habakuki sura ya 3. Nadhani kaka yangu ukinipa muda tutaweza kujadili Habakuki sura ile ya 3. Lakini nifikie hapo basi kwa kusema tu kwamba ikiwa atatokea Muislamu akapinga hoja ya mtume kupasuliwa kifua na kutolewa shetani, lakini si hayo tu, pia nimetoa ushahidi kuonyesha kwamba kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu kwamba mtume amezaliwa hali akiwa na shetani tangu kuzaliwa. Tangu kuzaliwa. Mtume aliwahi mwambia maswahaba kwamba kila mmoja ana shetani wake. Wakamuuliza, hata wewe mtume wa Mungu? Akasema ndiyo, hata mimi na shetani wangu, isipokuwa Allah amenijalia kwamba shetani wangu kasilimu. Hivyo hizi ndizo hoja za msingi ambazo inabidi tu yamkini tulizungumzie. Basi nifikie hapo kwa sasa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.